Mwanadamu kuna vitu vingi ambavyo amevipuuza, lakini huwa vina mchango mkubwa kuonesha hatima ya maisha ya mwanadamu. Na ukifuatilia watu wengi ambao wanafanya inspirational, wanakushauri masuala ya biashara, masuala ya maisha, wao hivi vitu wanashindwa kuvizungumzia kwa kina, na hivi ndo vina determine asilimia kubwa maisha yako yatakuwa vipi ya mafanikio, maisha yako ya ushindi, ya kuwa na kibali na kuwa na mvuto, vitafanyaje ili uweze kufanikiwa. Sasa channel hii ukiachana na mapenzi, pia tutakuwa tunadili na kugusia vile vitu ambavyo vimepuuzwa na watu, vinaonekana vya ajabu, vinaonekana ni vya siri, havitaki kuchunguzwa na kuchokonolewa, lakini vile sasa ndo siri ya nguvu, siri ya mafanikio iliko. Kwa mfano, chukulia mfano tu, nataka uchukue mfano mzuri tu. Chukua mfano kwa ndoto ya Yusufu. Baada ya ndoto ya Yusufu kuitamka wazi, baada ya kuona kwamba naona mwezi na nyota 12 zote zikininamia, ambazo zilikuwa zina maana kwamba baba, mama, watoto wote watamsujudia na kumuinamia nani? Yusufu, na kumfanya kama mfalme wao. Ona, baada ya kuweka ndoto wazi, kilichomtokea wakatafuta kumuua, kwa sababu walikuwa wanajua ile maana ya ndoto na nini ina kusudi gani. Na ukiangalia tu mfano mzuri, baada ya kutoa siri, Baada ya kutoa siri tu yule nani? Baada ya kutoa siri Samson kwa Delila, hivi baada ya kujua mimi nguvu yangu unayoiona, mwili wangu ulivyo na uwezo wa kufanya mambo makubwa, kumbe nguvu yangu ipo kwenye nywele. Unaona, anakwambia ukikata nywele zangu utanimaliza nguvu. Kwa kila mwanadamu awaye yote kuna sehemu ambako anapata nguvu, na kama ni mwanadamu huna sehemu ambako unapata nguvu, jua hali ni tete hapa duniani. Duniani kuna watu wanaotaka mafanikio kwa lazima. Kuna watu wako tayari wafanye jambo lolote hata la ukatili ili mradi wafanikiwe. Kuna watu hawalali, hawasinzii kwa ajili ya kufanya kwamba wewe uwafanyie kazi ili wao wafanikiwe. Wewe uzidi kupigana na kufanya mambo, wewe upambane, ufanye makazi magumu ili mradi wao wafanikiwe. Kwa hiyo, kwa kila jitihada yoyote unayoifanya wewe mwanadamu, kama haikupi matokeo, kama haupati yale matunda kulingana na nguvu na jitihada unazoziweka, jua kuna siri fulani inaendelea nyuma ya kapeti ambayo inapoteza yale mafanikio yako. Usikubali kirahisi, usikubali kabisa. Ngoja nikupe siri au nikupe mfano mmoja. Mchukulie mfano Yesu. Yesu Kristu baada ya kuzaliwa, kuna nyota ya mashariki iling'ara, na hiyo nyota iliweza kuwavuta watu watoke mashariki, watoke magharibi, watoke sehemu zote kaskazini, kusini, waje wamletee uvumba na wamletee manemane. Jiulize hilo swali. Vile ni vitu vya thamani sana. Na mtu aliyozaliwa ni mtoto mdogo, na mtoto aliyozaliwa kwamba ameshatabiriwa kwamba atakuwa ni mfalme wa Wayahudi. Na hayo yote ni matamko na ni maneno na ni vitu ambavyo vinatokea wazi wazi. Kwa hiyo ningependa na wewe ujiulize, usifikiri ile nguvu yako ya kumiliki, nguvu yako ya kufanikiwa, nguvu yako ya kupiga hatua, nguvu yako ya kuwa mtu mkuu na kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi hapa duniani ipo tu kwenye elimu yako ulionayo, ipo tu kwenye biashara unayoianzisha. Jiulize, ni wangapi wanaanzisha biashara inafeli ndani ya muda mfupi, na walikuwa na fedha, walikuwa na watu, walikuwa na wateja, lakini ghafla ikafilisika. Ni wangapi wanafanya ni biashara, lakini unashangaa biashara zao wanazifanya hela haionekani. Unaweza ujiulize hasara inatoka wapi? Kama kuuza, nauza kama kawaida, naweka faida na wateja nao, lakini nikishamaliza kuuza hakuna hela inaonekana. Inaenda wapi? Kumbuka, maisha ya mwanadamu yanakiza na vitu vya ajabu ambavyo havionekani kabisa, na usipoweza kuwa na ufahamu wa kutambua na kujua namna ya kuishi kwa akili hapa duniani, utatumiwa na watu, utateswa na watu, utatumikishwa na watu, Hata hakuna sehemu utaenda kushtaki. Hutoenda kwa polisi wakakuelewa, hutoenda mahakamani wakakuelewa, hutoenda sehemu yoyote wakakuelewa, ila kuna watu wa siri wanaiba yale mafanikio yako. Kuna vitu vya siri vinaendelea nyuma ya kapeti, vinachukua jitihada zako. Kuna vitu vya siri vinapachika udhaifu na magonjwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vya siri vinaleta ile nguvu ya kupoteza mvuto kwenye maisha yako. Mvuto wako unaohitaji kwenye maisha yako ni kufanya, ni kumake sure nyota yako inakuwa huru, nyota yako inakuwa na nuru, inaangaza kila wakati, inakufanikisha kila wakati, haichafuliwi wala haiharibiwi na watu wowote. Kumbuka, usipokuwa makini na kujua ukweli huu utateseka sana. Kuna wanadamu wanaotumia nyota za watu kuwapata mafanikio. Kuna wanadamu, ni mwanadamu mmoja, lakini anao uwezo wa kutumia nyota za watu zaidi ya 1000 na akazitumia ili zimpatie mafanikio. Unaweza ujiulize, nyota ni nini? Nyota ni ule mvuto wako wa asili kipindi kile unaumbwa na mwanadamu, na Mungu. Unapoumbwa na Mungu tu tip ukaingia hapa duniani, unakuwa na nyota na unakuwa na utabiri kabisa usioonekana ambao unajua, mtu huyu atakuwa waziri, mtu huyu atafanikiwa, mtu huyu atakuwa bilionea, mtu huyu atakuwa mtu mkuu. Lakini kinachokuja kutokea hapa duniani kwamba baada tu ya kutokea au hata kabla ya kutokea tu, kuna watu fulani ambao wana ufahamu wa hali ya juu, wanakuwa wameisha jua, mtu fulani anayekuja kutokea hapa duniani amebeba kitu gani cha thamani. Kwa hiyo basi tumnyang'anye, tukichukue sisi, aidha tumpe mtoto wetu, tukichukue sisi, tukiweke kwenye maisha yetu, tukitumie sisi kujipatia yale maslahi tunayoyahitaji. Kumbuka, huu ni ukweli ambao usije ukaupuuza hata siku moja. Yale mafanikio ambayo unapambana unayo hapa duniani yote yamejificha kwenye nyota yako. Yale mafanikio, kibali, kukubalika, mvuto kwenye mahusiano, mvuto kwenye kazi, mvuto kwenye biashara, mvuto kwenye kila chochote unachokifanya hapa duniani vimejificha kwenye nyota yako, vimejificha kwenye nguvu yako isiyoonekana. Nguvu yako isiyoonekana ni ile nyota yako. Nguvu yako isiyoonekana inapatikana kwenye madhabahu ya kweli ambayo haitoharibu hatima ya maisha yako. Usije ukasumbuka sana hapa duniani, usije ukateseka na kuhangaika hapa duniani. Kumbuka, mapambano ya vitu visivyoonekana inabidi uyapambane kwa kutumia nguvu zisizoonekana. Ukitumia mwili, ukitumia nyama, ukitumia maneno tu kwa ajili ya kupambana na vitu visivyoonekana, utateswa sana, utatumiwa sana, utadhalilika sana, utaumizwa sana, na at the end of the day utakosa mwelekeo. Familia yako itateseka, watoto wako watateseka, ndugu zako watakutesa, jamii zako, ukoo wako utateseka, na hii itakuwa ni tatizo kwenye maisha yako. Nawapenda sana, naamini kuna kitu utakifanyia kazi na maisha yako yatakuwa ya thamani. Mungu awabariki sana.